Nguvu za Mgunda na kuna nguvu za profesa. Kwa hapo nadhani mmenielewa.
Kwa hiyo ilikuwa nguvu ya nini sasa?
Leo pale ilikuwa ni nguvu ya nani, ya Mgunda. Alafu shida ya Mgunda leo kavaa velvet, angevaa lile jeans lake. Kavaa velvet ndio imemuunguza ile.
Shida gani?
Ile jeans la mama makubwa.
Yapi hayo tena?
Na tunasikia kapata shemeji Yanga ndio maana kalichoma lile jeans.
Shemeji tena?
Ndio hivyo ishaisha. Jinsi yake ilikuwa na mambo. Ya mimi ningeomba tu kwanza yani wampeleke kwanza Nyoni akasomee urefa. Awe kama Agrey, asing'ang'anie mpira, mpira una umri wake. Alichokifanya leo kataka kuaibika mwenyewe. Kiukweli yuko low, tuseme low profile.
Nani amekuwa mchezaji bora kwako kwenye hii mechi?
Kwa kweli Kipre Junior, japo alitoka ila Kipre Junior ni mchezaji bora kwangu leo.
Shukrani sana.
Asante.
Kulikuwa na mtu anaitwa Lusajo, yeye kazi yake ilikuwa ni kumzuia nani? Okra. Sasa leo tumekuja kuonesha kwamba sisi Azam FC msituchukulie poa, ni timu kubwa na tunaweza kufanya lolote wakati wowote.
Sasa ukiwa kama HR, kuna mabadiliko ya makocha. Sasa hivi yupo Kale Ongala pamoja na Agrey Morris. Labda tutegemee hivi karibuni kupata chochote au kutambulishwa kwa kocha mpya.
Hilo siwezi nikalizungumzia, ni jambo la benchi la ufundi. Mimi ninachozungumza leo hapa ni namna gani tumepata ushindi. Hapa tulipo na Azam FC tumeroa midamu. Mnyama kachinjwa. Tumemchinja. Kapasuka nyumbani kwake.
Kila la heri.
Nani anabisha? Nani anabisha?